A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa man walah wa ba'd. Ndugu watazamaji, leo bimashiyati llahi taala tutazungumzia kaifa taarifu annaka mashurun au mamsus, vipi utajijua kama wewe umesibiwa na uchawi ama umesibiwa na jini. Maana yake utajijua vipi kama wewe uko na uchawi ama uko na jini? Naam, hunaka al-a'raf, kuna dalili ambazo zinaweza zikakujulisha kama wewe umesibiwa na jini ama umesibiwa na uchawi. Na dalili hizi, kuna dalili fil manam wa dalili fil yaqdha, yani kuna dalili ambazo zinaweza zikampata mtu wakati uko usingizini amelala, lakini kuna dalili ambazo zinaweza zikatokezea wakati mtu yuko macho. Na leo biamashiyati llahi taala tutaanza na dalili ambazo mtu anaweza akazipata yuko usingizini, manake amelala na anazipata dalili hizo. Naam, na ukikuta dalili hizi, basi tunasema wewe umesibiwa na jini ama umesibiwa na uchawi. Naam, dalili ya kwanza al-araqu. Al-araqu wa huwa alla yastati'a al-insan an yanama illa ba'da muddatin tawil min istirkhai. Araqu ni ile hali ya mtu kuto kulala, manake anakaa kitandani na anataka kutafuta usingizi kulala, manake hawezi kupata usingizi isipokuwa kwa muda mrefu sana. Manake ameshakaa kwenye kitanda anatafuta usingizi muda mrefu sana, ameshachoka kukaa kwenye kitanda kutafuta usingizi, ndio huko ndio anakuja kuupata. Mathalan, amekaa kwenye kitanda kuanzia saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ndio anakuja kupata usingizi. Au mwingine anakaa kwenye kitanda mpaka inafika saa 10 ndio anakuja kupata usingizi. Hapa kama wewe umeshakwenda hospitali, labda umeshafanyiwa vipimo ukaambiwa huna shida yoyote, basi tunasema wewe unasibiwa na uchawi ama inawezekana ikawa unasibiwa na jini. Ndio vitu hivyo, inawezekana kimojawapo ndio kinaweza kikawa kinakusababishia sababu kama hiyo. Naam, dalili ya pili, alqalaqu. Alqalaqu wa huwa kathratu alistayqadh billayl. Qalaqu ni ile mtu kushtuka usingizini, manake analala kidogo, dakika mbili tatu anashtuka, analala baada ya lisali anashtuka. Na ukikuta hali kama hii, basi tunasema wewe unasibiwa na uchawi ama unasibiwa na jini. Lakini dalili nyingine, alkawabis. Alkawabisi wahiya an yara al-insan fi manamihi shay'an yudayyiquhu wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati'u. Kawabisi ni ile hali ya mtu kuona katika usingizi wake kwamba kuna kitu ambacho kinamletea shida ama kuna kitu ambacho kinamletea dhiki. Wa huwa yuridu an yastaghitha, na huyu mtu anataka yeye kujisaidia, manake anataka ajitoe katika ile dhiki anayoipata. Fala yastati', lakini kujitoa katika dhiki hiyo hawezi kujitoa. Manake anajikuta kwamba yuko usingizini, lakini katika kulala kwake anakuta kama kuna mtu labda anakuja kumkaba au kuna kitu kinakuja kumkaba na anataka kujisaidia lakini hawezi. Au yumo ndani ya usingizi anakuta kuna hali ya mazonge fulani anayapata na hali ngumu anaipata katika usingizi na anataka kujisaidia lakini ikawa ngumu kwake yeye. Hapa tunasema mtu huyu inawezekana ikawa anasibiwa na jini au anasibiwa na uchawi. Lakini dalili nyingine, al-ahlamu al-mufazaa, kuota ndoto za kufadhaisha. Mtu anaota labda anafukuzwa na wanyama, mtu anaota labda anakula manyama, anakula ndizi, anakula wali, na akiamka asubuhi, maanake hizi tunaita mat'amu sihriya, vyakula vya kiuchawi. Akiamka asubuhi anakuta tumbo kwamba limevimba, au anakuta tumbo linauma, au anakuta tumbo linamkoroga na hatamani tena kula. Hapa tunasema mtu huyu inawezekana ikawa amelishwa vyakula vya kiuchawi ama mat'amu sihriya. Lakini ndani nyingine, ru'yatul hayawanati fil manam, kuwaona wanyama katika usingizi, kalqitu, kama kumuona paka, Walkalbu, kama kumuona mbwa, walbair, kumuona ngamia, wathuban, kumuona mbwa mwitu, walasad wathuban, yani kumuona nyoka. Thuban manake ni nyoka, kumuona nyoka, walasadu, lakini pia kumuona simba, wathalabu walfara, kumuona mbwa mwitu pamoja na kumuona panya. Yani usingizini ukilala wewe kazi yako ni kuona wanyama tu. Mnyama unamuona labda anakufukuza, au tuseme unamuona nyoka mweusi, nyoka mweupe, nyoka wa kijani, nyoka mwekundu. Unakuta katika usingizi wako ni kuonana na wanyama tu moja kwa moja. Hayo unasema wewe unasibiwa na jini, au inawezekana ikawa unasibiwa na uchawi. Lakini ndani nyingine, aldhahiku au albuka au sakhra fi lmanam, kucheka usingizini ama kulia usingizini au kupiga mikelele wakati umo ndani ya usingizi. Hii pia ni dalili ya mtu ambaye anasibiwa na jini au anasibiwa na uchawi. Lakini dalili nyingine, an yakuma yamshi wa huwa naimun duna an yash'ura, mtu unamkuta kwamba yuko ndani ya usingizi lakini anasimama na anatembea wakati amelala moja kwa moja na hahisi kitu chochote. Maana yake yumo ndani ya usingizi, anasimama, anatembea, lakini hahisi kitu chochote, kama yeye alitoka ndani ya kitanda akaanza kusimama na kutembea kwenda sebule, kwenda jikoni, kwenda nje, yani anajikuta hali kama hii. Hii ni dalili ambayo inaelezewa katika ahwali tunazozileta. Lakini dalili nyingine, yara fil almashhuru annahu yujamiu fi naumihi, anaweza akaona huyu ambaye amesibiwa na uchawi ama aliyesibiwa na jini kwamba yeye anafanya tendo la ndoa katika usingizi. Mathalan tuseme anafanya tendo la ndoa na mtu wake wa karibu, labda tuseme yani baba yake au mama yake au dada yake au kaka yake, au ni mtu ambaye ni mume wake au ni mke wake, au anaweza akafanya tendo la ndoa na mtu ambaye ni wa mbali kabisa, hamuelewi mtu huyo. Hapa tunasema kwamba huyu inawezekana ikawa ni jini ambaye ni ashiku almahabba, jini huyu ambaye ndo anakuja kuja kufanya kitendo kile moja kwa moja. Na ukiwa na jini huyu moja kwa moja, basi tunasema wewe ni matatizo yako yanatokana na jini ambaye kwa huyo jini ndo ashikul mahabba, na moja kwa moja utafute tiba, kwa sababu jini ashikul mahabba anakuwa na vikwazo sana kutokana na ahwali nyingi sana kwa mtu ambaye atakuwa amemwingia huyu jini ashikul mahabba. Jini ashikul mahabba tulimwelezea kidogo, lakini tutakuja kumwelezea zaidi katika mada nyingine. Lakini jini ashikul mahabba mtu akiwa naye inawezekana akajikuta chochote anachokifanya ikawa ni kigumu kwake yeye, kuingia kwenye ndoa ngumu, kutoka kwenye ndoa ngumu, yani unajikuta kwamba umo ndani ya ndoa lakini ndoa ni chungu. Lakini jini ashikul mahabba anaweza akaharibu maisha ya mtu, maana yake akashusha maisha yake, yani yale maisha akayafanya ni magumu kwake yeye, hata riski kupatikana ikawa ngumu kwa sababu ya jini ashikul mahabba. Kwa hiyo inshallah, kwa hizi dalili nilizozileta leo tena ni chache, ni dalili chache na kutokana na muda nazisitisha hapa insha Allah, lakini dalili hizi zitakuja kuendelea pamoja na dalili ambazo mtu anaweza akazipata wakati yuko macho hajalala. Jitahidi kufuatilia kipindi, jitahidi kufuatilia kipindi ili uweze kujitambua wewe una shida gani na shida gani ambayo inakusumbua, na moja kwa moja uweze kupata tiba kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa nisimame niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.